Kumbuka maisha yako, lazima ujue kwamba kuna nguvu katika kila neno. Maandiko anasema ukisoma Yohana 1:1 anakuambia hivi kwamba hapo mwanzo lilikuwepo neno, na neno alitoka kwa Mungu, na ndani ya hilo neno ndimo ulikuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Maisha yako, maneno gani unatamka? Maneno gani unajinenea? Maneno gani unayasimamia kwenye maisha? Watu wengi hapa duniani waliokosa tumaini ni wale watu ambao hawajui maneno sahihi ya kujinenea. Watu wengi hapa duniani waliokosa kufanikiwa ni wale watu ambao hawajui ni maneno gani watamke ili afungue malango yao. Watu wengi ambao watoto wao wameharibika ni wale watu ambao hawajui maneno sahihi ya kuwabariki watoto wao. Watu wengi ambao wamefukuzwa kazi, wamekosa vyeo, wamekosa matumaini kwenye maisha ni wale watu walioshindwa kutumia mdomo wao kutengeneza njia pasipokuwa na njia. Kumbuka, Mungu kitu alichokubarikia ni ulimi wako, kwamba unaweza kujinenea chochote na ukatengeneza hatima ya maisha yako. Kumbuka Mungu anasema kwenye Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi. Leo ukianza kutamka ushindi, kutamka kibali, kutamka mafanikio, yale yote yatakuandama na utakuwa mtu mkuu hapa duniani. Kwa nini leo usianze kujibariki, unasubiri maadui wa kulaani? Kwa nini leo usianze kujitamkia utajiri, unasubiri watu wa kutamkia umaskini? Kwa nini leo usianze kuwabariki watoto wako, unasubiri maadui waanze kuwalaani? Kwa nini leo usijitamkie kupata vyeo, unasubiri watu wa kufungia riziki? Maisha yako una ufunguo wa kufungua chochote na kufunga chochote mbinguni na duniani. Kumbuka maandiko yanasema kwamba chochote utakachokifunga duniani na mbinguni kitafungwa, na chochote utakachokifungua duniani na mbinguni kitafungwa. Wewe umepewa mamlaka, nguvu na mamlaka ya kimungu ndani yako kwa sababu umevaa sura halisi ya Mungu. Ndio maana maandiko pale mwanzo anasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa nini Mungu amekuumba kwa mfano wake? Ndio maana amekupa mamlaka ya kutamka chochote na kikawa kama ulivyotamka. Kumbuka kuna manabii wengi wamenena maneno na yameleta matokeo. Kuna watu wengi wametamka mambo makubwa na yametokea kwenye maisha yao. Sasa utabiri namba moja kwenye maisha yako ni wewe mwenyewe. Unapoacha kujitabiria ushindi utapata laana. Unapoacha kujitabiria mafanikio utapata umaskini. Unapoacha kujinenea ushindi, kibali na mamlaka ya kimungu ndani ya maisha yako, adui atachukua mlango na kuja kuteka akili yako, kuteka fahamu zako, kuteka hatima yako. Hata siku moja usikubali wewe adui kukuchezea chezea akili na kufunga ndimi yako isinene mambo makubwa. Sema leo, mimi nimebarikiwa, mimi nimestawi, mimi ni nyota, mimi ni mtu ambaye amefanikiwa sana kuliko kitu chochote hapa duniani. Mwambie Mungu kwamba mimi ni mtu mkuu, hakika sitorudi chini, nitazidi kuinuka juu. Kumbuka maandiko matakatifu yameshakwambia kwamba wewe utakuwa kichwa na utakuwa mkia. Sasa kwa nini unashindwa hata kutamka hayo maneno yakaanza kutokea kwenye maisha? Kumbuka watu waliofika mbali ni kwa sababu ya midomo yao. Chukulia mfano ya wahubiri wakubwa ni kwa sababu ya midomo yao. Chukulia mfano ya wasanii wakubwa ni kwa sababu ya midomo yao. Kwa nini wewe usitumie neno la mdomo wako kubadili historia ya maisha yako? Wewe una nguvu kuliko kitu chochote. Kwa nini kila siku unasubiri watu wakutamkie na wakati wewe unao nguvu ya kunena chochote kikatokea? Sema leo ni mtoto wa Mungu aliye hai, nimefanikiwa na nimebarikiwa, nitakuwa nyota na nitafanikiwa siku zote za maisha yangu. Unapotamka maneno hayo kwa uchache, hakika yataleta matokeo makubwa hadi ushangae maisha yako. Usikubali kila siku kunenewa laana na wakati wewe una mdomo wa kujibariki. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.